Mtaa wa soka kutoka Mafoto Media, leo tuko hapa katika kiwanja cha Hananasifu na hapa kuna mashindano ya ndondo yanaendelea yanayofahamika kama Nyamwija Super Cup. Na mashindano haya yameshafika katika hatua ya robo fainali na leo timu mbili zitapepetana hapa kati ya Mikumi na timu ya BOB ndipo zitacheza katika kiwanja hiki. Lakini kuna fursa nyingi katika mashindano haya. Tunaona mashabiki wamejikusanya na mashabiki wametokea kwa wingi sana. Nyuma yangu ndo wanaonekana hapo mashabiki waliojitokeza katika kiwanja hiki. Lakini fursa za biashara nazo zimefunguka. Tunaona wakina mama wanafanya biashara zao na mambo mengine yanaenda sawa. Na tutazungumza na makapteni wa timu zote mbili na tutaanza kuzungumza na kapteni wa timu ya BOB ambaye tuko naye hapa. Captain, kwanza mmejiandaa vipi na mchezo?
Mchezo tumejiandaa vizuri, si tumekuja hapa kupata pointi 3 katika hatua hii ili kuweza kuendelea na hatua nyingine.
Sawa. Haya mashindano ya Nyamwija Super Cup, nyie kama timu mmechukuliaje fursa hii kufika mbali zaidi?
Fursa tumeipokea kwanza, na tuna wachezaji ambao upcoming ambao kama hivyo unavyoona watu wanaweza kufurika. Kuna viongozi wengine mascout wanaweza kuja kaangalia vipaji wakaweza kuondoka nao.
Sawa sawa. Captain, nikutakie mchezo mwema.
Na kwenu pia.
Asante. Karibu captain wa Mikumi. Captain wa Mikumi, kwanza mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Nyie pia mmejiandaaje na mchezo wa leo wa robo finali ya kwanza ya mashindano haya ya Nyamwija Super Cup?
Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya ushindi.
Kwa ajili ya ushindi. Unaona mnaenda kushinda na zidi ya wapinzani wenu BOB?
Inawezekana.
Mashindano haya ya Nyamwija Super Cup nyie kama timu mmeyachukua vipi kama fursa na mmejipanga kufika katika hatua gani zaidi?
Malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Alafu ukiangalia huu mpira miguu anakuja ni watu wengi hapo kuangalia, huenda kawa ni fursa kwa kijana yote kuonekana kupata timu, kwa sababu dirisha naona inafunguliwa muda si mrefu.
Asante sana Captain, na kutakia mchezo mwema. Karibu sana Mafoto Media kupata update kutoka hapa kiwanja cha Hananasifu. Mimi naitwa Dickson George. Kwa shangwe hizo mtazamaji wa Mafoto Media unazozisikia, hiyo ni timu ya Mikumi imepata ushindi hapa, imeiteketeza vibaya au imeitepetesha timu ya BOB. Kwa hiyo Mikumi inaenda katika hatua inayofuata. Imetamatika na timu ya Mikumi imepata ushindi, na mchezo huu umechezwa kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili pasina timu zote mbili kupata goli lolote mpaka kwenda katika hatua za changamoto ya penalty, na timu ya Mikumi imeibuka kidedea baada ya kuingiza nyavuni penalty 4 dhidi ya wapinzani wao, wameshindwa kuingiza penalty 2. Niko hapa na mchezaji wa Mikumi na atatuambia kwake mchezo ulikuwa namna gani.
Of course kwanza ninasema kitu cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho kilichotokea siku ya leo. Tumepata ushindi na tumefanikiwa kuingia nusu finali. Swala jingine pia mchezo ulikuwa mgumu, sio mwepesi, kwa sababu hata ukiangalia BOB nao ilikuwa ni timu nzuri ambayo ilikuwa ilitushambulia sana. Kwa hiyo ilibidi kuna kipindi sisi tukubali kuzuia ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kulinda, kwa sababu tulikuwa tunategemea tukija katika mikwaju ya penalty golikipa wetu alikuwa ni mzuri na anaweza kucheza penalty. Kwa hiyo hiyo approach ambayo kocha wetu alituambia ilifanikiwa. Kwa hiyo tunasema wote kwa wote kwamba ligi ni nzuri, mashindano mazuri, maanake michezo ni migumu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kitu ambacho nilikuwa nimekiona hapa, nimekishuhudia hapa uwanjani, wewe ni mchezaji ambaye uliingia kipindi cha pili na pressure ikaja, pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, mashabiki wakidai ya kwamba toka uingie hujagusa mpira na mpaka mpira unakwisha haujagusa mpira, lakini umeenda kupiga penalty, umepiga penalty nzuri na umeisaidia timu yako kupata ushindi. Cha kwanza ni yani hiyo pressure uliokuwa unapewa na mashabiki, wewe kwako ulipokea vipi na uliwezaje kuhandle pressure hiyo?
Yaani kwa upande wangu mimi nilichukulia ni jambo la kawaida, kwa sababu katika mpira inategemea game approach. Mimi sikuambiwa niende pale labda niende kukaa na mipira nini. Yaani niliambiwa maelekezo ambayo nilipewa na kocha wangu, niende kuharas tu sehemu ya goli. Basi ambao mabeki sio lazima mimi niucheze mpira, hata kama akijigonga Mpira uweze kufanyaje? Kuingia. Kwa hiyo mimi sikujali yani yale maneno, sikuwekea akilini kwamba nianze kupanic, nianze kutafuta mpira, hapana. Mimi nilicheza kwa maelekezo. Yani niliambiwa tu kwa sababu hapa mna offside. Kwa hiyo niliambiwa tu niende pale pale golini, nisitoke ni sehemu na golikipa. Kwa hiyo ikamfanya beki mmoja anacheza na mimi. Umeona? Kwa hiyo mpira kweli, mpira umeenda kweli, sijagusa hata mpira mmoja. Lakini nilikuwepo, mwalimu alikuwepo, kwa sababu kabla ya kuingia tulikuwa tunajua kwamba inaweza kutokea michezo hii ya penalty. Sasa mimi katika penalty yani kukosa ni yani itokee tu siku hiyo. Sasa yani kunguru mwenye binadamu. Waga penalty waga sikosagi yani. Yani uwanja huu tena uwanja huu ndio historia kubwa katika penalty sikosi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia, kanipa confidence, nikasahau yale yalopita kwamba sijagusa sijui mpira, sijajali wala nini. Kwa hiyo mimi nimeenda pale, nimeenda kufanya kazi yangu tu. Mimi kuchukua mpira kuweka nyavuni basi. Sijagusa kweli uwanjani, sijagusa mpira, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kuweka mpira nyavuni na timu imesonga nusu finali. Kwa hiyo tunacheza katika maelekezo. Yaani ninapocheza, yani mimi maelekezo namfuata yule kiongozi wangu akiniambia cheza hivi ndo hapo hapo nacheza.
Asante, asante sana, asante sana kwa ushindi.
Asante sana, asanteni sana po.
Haya, huyu ni mchezaji wa timu ya Mikumi ambayo imepata ushindi hapa, tumetoka kuzungumza naye, lakini pia tutaenda kuzungumza na timu pinzani waliocheza nayo ambayo imeshindwa kuendelea na hatua inayofuata. Captain, pole sana.
Nashukuru na hali ya mpira imetokea, wenzetu tuliwazidi uwanjani wakawa wanatubembeleza kupoteza muda ili waweze kutuzidi penati kwenye penati.
Ndio. Mmeweza kupoteza mchezo, lakini unaweza ukaniambia wapinzani wenu walikuwa ni wagumu katika eneo gani mpaka mkashindwa kupata matokeo katika kipindi cha dakika ya kwanza mpaka ya 90?
Kwenye ugumu walikuwa hawana ugumu tu wa hivyo, lakini wao walichozituzidi wao yani kupoteza tu muda basi, yani kutupunguza sisi makali yetu waweze kutuzidi kwenye penati.
Pole sana Captain, nikutakie siku njema.
Asante.
Sawa. Na haya ndiyo yaliyokuwa yanaendelea hapa katika kiwanja cha Hananasifu baada ya mashindano haya kukamilika katika raundi ya kwanza ya mzungu ya robo finali. Na kutoka hapa Hananasifu sisi tunamaliza hapa mtaa wa soka Mafoto Media, Dickson George. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu.